Tuanze kukufungulia Kurasa kwa hili. Mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni nchini umesema umasikini miongoni mwa jamii hasa za vijijini unachangia kuendelea kuwapo kwa ndoa nyingi za utotoni, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 36 ya watoto wa kike wamefunga ndoa wakiwa na umri mdogo, jambo linalokatisha ndoto zao. Mratibu wa mtandao huo Efomia Edward amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na Kurasa, ikiwa ni katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, na kuongeza kuwa kwa sasa wao kwa kushirikiana na serikali wamejikita zaidi kuhakikisha elimu inafika si tu kwa jamii bali pia kwa mtoto wa kike mwenyewe kufahamu haki zake za msingi.
Malezi katika familia ni nguzo kubwa ya kujenga hali inavyoendelea katika jamii. Kwa hiyo natoa wito kwa wanajamii kwanza kuwalea watoto katika misingi ya malezi ambayo inazingatia usawa wa kijinsia. Lakini pia kumekuwa na uwepo wa matukio mengi ya ukatili dhidi ya watoto kama vile ubakaji. Kwa hiyo tunaomba wanajamii wawe mstari wa mbele kuripoti haya matukio kwenye vyombo husika vya usalama kama vile dawati la jinsia na watoto pale inapotokea, lakini pia kuwa tayari kutoa ushahidi mahakamani katika kusimamia hizi kesi. Lakini pia jamii kufunguka na kuachana na mila potofu ambazo zimeendelea kuwakandamiza watoto wa kike kama vile ukeketaji, mimba za utotoni na ndoa za utotoni.